Wengi tunajua kwamba matunda ya ndoa ni watoto, na hiki ndicho wengi ambacho kinawafanya waumie pindipo wanapofunga ndoa alafu wakakosa mtoto, kwa sababu saini ambayo itakaonyesha watu kwamba wao ni wanandoa kweli kweli na kuna jambo linatendeka, basi ni watoto. Unaambiwa bwana Odesia, binti wa kwanza wa mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania, Christina Shusho, ambaye mwaka jana tulishuhudia kuona ndoa yake akiwa na mtu ambaye ni MC ama unaweza kumuita MC Willy, wakiweza kufunga pingu za maisha na ndoa yao ilifanyika kimya kimya, yani hakukuwa na mambo mengi, yani ni issue za private hizo. So bana, wamepata mtoto wa kiume na mtoto huyo anaitwa Brighton. So bana, Christina Shusho sasa hivi tunasema ule usemi wa mtaani, kapata mume, yani kapata mjukuu tayari, anaweza akawa ndo mumewe kwa sasa hivi huyo Brighton. Kwa hiyo ni mtoto ambaye amekuja katika kipindi hiki cha Kwaresma, kipindi ambacho Wakristo wengi sana wapo kwenye mfungo, lakini pia ni kipindi ambacho cha faraja kwa sababu wawili hao kupata mtoto, tena kutanguliza mtoto wa kiume, kama vile tunaiona furaha yao ndani. Sasa bwana, unaambiwa MC Willy ambaye ni mume wa Odesia aliweza kuposti na akaandika kwamba call me Baba Brighton, afu akaweka emoji ya tabasamu ambayo inaashiria furaha, lakini pia aliambatanisha na maneno ya kumshukuru Mungu kwa sababu yeye Mungu ndiye aliruhusu hilo jambo liweze kutendeka, kwa sababu tunaona kuna watu wengi wana pesa, nyumba, magari, lakini Mungu hajaruhusu kupata watoto. Sasa unaambiwa wawili hawa wapo kwenye furaha sasa hivi, wamepata mtoto wa kiume. Kwa hiyo ndoa yao tunaweza kusema imezaa matunda. Kwa hiyo MC Willy alimalizia kwa kusema God has been so good to me, yani akimaanisha kwamba Mungu amekuwa mwema sana kwake kwa sababu amembariki mtoto. Si kila mwanadamu anabarikiwa mtoto, kuna wengine kwenye maisha yetu tunawaona na tunaishi nao toka wamebahatika kuoana, wanahangaika sana kupata mtoto, lakini hiyo imekuwa tofauti. Lakini kwake yeye MC Willy na Odesia ambaye ni mtoto wa Christina Shusho, wao imekuwa ni baraka tu, yani hata mwaka mmoja wa ndoa yao haujatimia vizuri na kuanza kutafuta mwaka wa pili, Mungu kawabariki, wamepata mtoto wa kiume. So bana, sisi tunawapa hongera, basi tujumuike wote kwa pamoja tukiwapa hongera ya kuweza kupata mtoto wa kiume. So bana, drop comment hapo chini tukomentisha kinoma noma. Bye bye.